Mungu kwa ajili ya jioni hii ambapo tumekusanyika tena mbele zake, sababu tunahitaji kujifunza. Naomba niwakaribishe tuliopo na wale ambao wanaotufuatilia online. Naomba niombe radhi kwenu kwa sababu Jumapili tulipata shida ya umeme, kwa hiyo tukawa hatupo hewani, lakini tulitamani kwamba tungekuwepo na tukaendelea, maana mafundisho, haleluya, mafundisho yako mengi na muda kama tunaona ni mchache. Mambo ya kufahamu ni mengi na muda hamna. Kwa hiyo nijua kila mmoja ajue jinsi ya kuokoa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulikuwa yani tangu Pentekoste ipite mpaka leo tunaongea habari za mafunuo yanayotokana na Pentekoste, mafunuo yanayotokana na ubatizo wa Yesu.
Amina. Amen.
Ubatizo wa Yesu na maana wa Roho Mtakatifu na moto.
Amina.
Nilisema kwamba unaambatana na mafunuo.
Ndio.
Tukaanza katika mafunuo namba 1, namba 2, namba 3. Sasa hivi tuko kwenye nafikiri namba 5. Ile ya namba 66 ya mpinga Kristo. Haleluya.
Amen.
Tulianza hapo katikati tukakatisha, sasa tunaendelea nayo.
Amina.
Katika hilo eneo wako watu ambao kwenye tafsiri ya hilo ya huo ufunuo kuna watu wanatafsiri za namna mbalimbali.
Amen.
Labda tu ningeziweka zile za namna mbalimbali ambazo tunahitaji kuzifahamu ili kusudi hata sisi tukiongea tujue kwamba sisi tunachukua ya namna gani.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwenye kutafsiri kitabu kuna watu, namba 1 hiyo, kuna watu ambao wanayachukulia mambo yaliyoandikwa humo kwamba ni mambo yajayo. Namba 66 dhiki kuu, wanaona kama ni mambo yajayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanachukua kwamba ni mambo ya historia endelevu.
Amina.
Hao ni watu wengine pia tafsiri zao. Wengine wanayachukua kwamba ni sijui filosofia mnaita nini Kiswahili, lakini wanachukua kwamba ni filosofia ya historia.
Amina.
Alafu wengine wanachukua kwamba ni mambo yaliyokushatokea. Alafu na ya tano, kuna watu wanachukua kuwa ni mambo yenye misingi ya kihistoria.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kadri ya jinsi ambavyo mimi yote haya nimeyapitia. Namba 1 nikapitia, namba 2 nikapitia, namba 3 nikapitia, namba 4 mpaka hapa tuli namba 5.
Amen.
Katika kuyapitia yote nikamsoma kila mmoja na wanasema mashiko. Kila mmoja ina maana kila mmoja akisimamia eneo lazima atoe hoja yenye mashiko.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikapita zote, nikaona mimi nielemee pale kwenye namba 5.
Amen.
Hao wengine wote nimepitia, nikaona kwamba hoja zao wanazozitoa hazina mashiko sawa sawa.
Amina.
Kwa hiyo kadri nitakavyokuwa naongea nitaongea, lakini kuelemea kwenye hiyo namba 5.
Amina.
Lakini kilichofanya tukafika hapa, tulisema kwamba namba 66 Biblia inasema kwamba mwenye akili zenye hekima afanye hiyo hesabu, kwa sababu ni hesabu ya kibinadamu.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi nataka nikuonyeshe akili zenye hekima.
Ndio.
Sasa kwa maana kuna watu hapa ambao watu wanne ambao wao walishafanya hesabu Na zote hizo walizofanya nikazipitia pia.
Amina. Ndio. Ndio.
Zingine zinaonekana hazina msingi
Ndio.
kama tutakavyoenda kuangalia baadaye. Tumeona hii karatasi hapa, sijui kama kwenye kamera itaonekana. Hii hapa. Nyie mlioko hapa, hii kuna mtu wa kwanza alifanya hesabu za Kiebrania, wa pili akafanya hesabu za Kigiriki, wa tatu akafanya hesabu za Kilatini, wa nne akafanya hesabu za Kiingereza.
Ndio.
Hizi 1 2 3 zina kama zina mashiko kidogo, ingawa si sana. Huyu wa namba 4 huku hana mashiko kivile, hana mashiko. Na hii mimi nitakuonyesha jinsi ya kufanya hesabu ambayo itaweza kuwa haina mashiko. Hesabu za sasa hivi hazitakuwa na mashiko. Sasa nataka mtu anipe jina katikati yenu, nipeni jina lolote. Maana tunachopewa hapa, tumepewa namba.
Ndio.
Tunatakiwa tutoe jina. Namba 66 Biblia inasema kwamba ni jina la nani? Jina la mtu.
Ndio.
Namba 666 ni jina la mpinga Kristo, na huyo mpinga Kristo ana jina kamili ambalo jina hilo limeandikwa kwa namba za maficho.
Amina.
Na jina lake limeandikwa kwa namba za maficho ambazo ni 666.
Ndio.
Huyo mtu angeweza kuwa ni Mosha, lakini hatuwezi kumtamka Mosha dunia yote kajua.
Amina. Ndio. Amen.
Tunataka tumtamke Mosha, nyinyi hapa tu ndio muelewe.
Amina.
Kwa hiyo tutaandika tunaweza tukasema badala ya kuchukua 66 tuchukue hata 4 4 4 au 5 5.
Amen. Amina.
Lakini nikisema 5 5 nyinyi mnaelewa kwamba huyu 5 5 tunamuongea fulani, kama vile kusengenya mtu.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo sasa mimi nataka mnipe jina hapa ili nilifanyie hesabu mpaka zikubaliane 666 zifanane na za huyu jamaa, huyu Mwingereza huyu.
Amina.
Huyu kamweka Hitler na kafanya mahesabu yake mpaka yakakubaliana Hitler 666. Lakini Hitler huyu ni Mjerumani. Ukiangalia nyakati alizotawala Hitler na wakati ambao mateso yalilipata kanisa, ukitaka kumuunganisha Hitler hakuna kiunganisho. Utamuunganishaje Hitler na mateso yaliyowapata wale watu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sawa sana jinsi ambavyo saa hizi nikikwambia wewe nipe jina, nyie nitafutieni jina lolote la mtu hapa. Simon. Okay. Hilo Simon hilo nitalifanyia mahesabu mpaka yakubaliane 666.
Amina.
Shida tutakayopata ni kwamba Simon leo tunamuhusisha vipi na mateso yaliyowapata kanisa la kwanza?
Amina.
Tutapata kweli, lakini kinachotakikana ni jinsi tutakavyoweza kumhusisha. Haleluya.
Amen.
Haya, twende kwenye Simon. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naandika jina. Haleluya.
Amina.
Sasa hili jina natakiwa nilipatie namba ili kusudi baadaye mwisho wa zile namba ije kaonyeshe 666.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kumbuka enzi za zamani hizo watu yani kama ni nchi fulani, nchi zilikuwa na zinaandika, zina utaratibu wa kuandika herufi kwa namba.
Amina.
Kama Wataliano.
Amen.
Sisi tuliposoma shule walitufundisha herufi za Kirumi.
Amina.
Wakatufundisha kwa kiwango fulani, alafu baadaye wakaacha. Kwa hiyo hao Warumi walikuwa na jinsi ya kuandika herufi kwa namba, Wagiriki wanaandika herufi kwa namba, na watu kwa Kilatini pia walikuwa nazo. Na hawa Waebrania.
Amina.
Kwa hiyo ngoja tuende kwenye Simon.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Naomba nifanyie hesabu pale. Chukua hesabu.
Amen.
Nihesabie hizi herufi 1 2 3 4 5. Nigawanyie 666 gawanya kwa 5. Umepata? 666 gawanya kwa 5.
Ndio. 133.2.
133.2.
Ndio.
Haya, sikiliza, angalie, naomba mniangalie vizuri.
Amen.
133.2, 133.2, 133.2, 100 kwa hapa 33.2, 133.2. Hizi ukijumlisha, je, utapata 166 huku? Inakuja.
Ndio.
Inakuja 600. Kwa hiyo 666. Ili jina la Simon litanipatia hii. Unaona? Jina la Simon linakuja kukupatia hivi. Namba zake hizi hapa. Kila herufi hapa ina namba.
Ndio.
133.2, 133.2, 33.2, 133.2 mpaka point 2, jumla 666.
Ndio. Amen.
Sasa sikiliza, ni hivi.
Ndio.
Sasa mimi nataka nikuchanganye wewe.
Ndio.
Sitaki zote ziwe 133 pointi, sitaki zote ziwe hivyo.
Ndio.
Nitazichanganya changanya.
Amina.
Lakini baadaye hata ukija kufanya hesabu ikubaliane.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Sasa hivi kila herufi hapa ina namba zinazofanana.
Ndio.
Sasa sitaki ziende hivyo. Mimi nitakuwa hapa tuchukue nitoe tatu hapa. Natoa namba tatu hapa ili zibaki
30.
130 labda pointi 2. Sawa?
Ndio.
Si nimetoa tatu.
Ndio.
Tatu ile niliyotoa nitaibandika hapa.
Ndio, amen.
Nikibandika hapa itakuwa 135,
136.
136,
Ndio, pointi 2.
136.2.
Ndio, ndio.
Sawa? Kwa hiyo tayari herufi hii na hii mahesabu yake yamekosana, hayafanani.
Ndio, ndio.
Sawa?
Ndio.
Na kwenda hapa tuseme nitoe 5 hapa. Hapa nitatoa 5.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikitoa 5 hapa itabaki 128.
128. 28. Ndio.
128.2.
Pointi 2. Ndio.
Hapa nimetoa ngapi? 5. 5. Nilipo ikabaki hii nilitoa ngapi? 5.
5, ndio.
5.
Ndio.
Natoa ile 5 nigawe 5 kwenye huku kuliko baki.
Ndio.
5 ile nikigawia katika ile 5 nichukue 2 niweke hapa, itakuwa ibaki ngapi?
Ndio. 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 130.
3.
Ndio.
Lakini 2 yake niweka hapa.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa
35.2.
135.2.
Ndio.
Pale si nimechukua ngapi? 3.
Ndio.
2.
Umeongeza mbili.
2.
Umetoa tatu.
2. Nikabakiwa na 3.
Ndio.
3 ile naiongeza huku.
Ndio.
Alafu nikiongeza hapo itakuwa
36. 36.2.
136.2. Hebu nipigie hesabu ya hii. Ukijumlisha hizi zote zinakuja kule. Naona? Ukijumlisha hizi zinakuja 666.
600.
Kwa hiyo kama nikitaka Kuwavuruga watu vichwa na kutaka kujionyesha mimi ndio mwenyewe najua mahesabu.
Ndio.
Hii hapa naifuta. Maana hapa nimefanya hesabu tunaongea wote hapa. Lakini hapa hii mimi nafuta. Hii yenye namba zinazofanana nafuta. Naona? Kwa hiyo mimi nasema hesabu zangu za kusema mpinga Kristo ni Simon hizi hapa. Kadri nilivyofanya mimi hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Sasa mtu nitakayemwachia, mtu yote nitakayemwachia, yani nikimpa hili hapa 130.2, 136.2, 128.2, 135.2, 136, ataona hii hesabu iko sawa. Maana hesabu hii inanipa jina la Simon.
Amen. Ndio, ndio. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa kinacholeta shida, we hata ujana, hata ukitaka kufanya, ukitaka Mosha na kufanyia, ukitaka Martin na kufanyia kwa staili hiyo.
Ndio.
Shida huyu Simon tunamuunganishaje na mateso yaliyowapata wale watu kanisa la kwanza mpaka ikasababisha kitabu cha Ufunuo kikaandikwa? Huyu tunamuunganishaje?
Amina.
Hapo ni ngumu, huwezi kumuunganisha.
Ndio.
Hutaona jinsi ya kumuunganisha Simon, kwa sababu Simon hakuwahi kutokea kuwa mtawala, wala hakuwahi kutokea kuwa mwana, wala hakuwa chochote katika lile eneo. Haleluya. Hapo ndipo panapotokea shida, jinsi ya kuunganisha namba yoyote, jina lolote utakalolipata. Nikisoma 666 kwamba huyo ni mpinga Kristo. Sasa hebu tuunganishie mpinga Kristo wako Simon na enzi walizoingia kwenye shida, kwenye dhiki kuu wale, umuunganishe huyu. Inaonekana hutaweza. Haleluya. Ndio maana sasa inachotakiwa hapa ni kwamba mpinga Kristo ambaye jina lake limefichwa ndani ya namba 666 anatakiwa atoke katika lile eneo la walioteswa na utawala uliokuwepo katika kipindi hicho. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukienda kwa njia nyingine, kama nilivyokuambia, wanaosema kwamba namba 666 pamoja na jiji kuu viko mbele, ukichukua njia hiyo utajiuliza kwamba lile kanisa la kwanza ambalo wanafunzi waliuawa na wale mitume waliuawa, hiyo hapo unaliweka wapi? Na barua iliandikwa kwa ajili yao. Barua kisiwani Patmo iliandikwa kwa ajili ya lile kanisa la kwanza ambalo mitume waliteswa na wao wenyewe wakateswa. Utaunganisha vipi kama ni mambo yajayo? Haleluya. Kwa hiyo kwa kutumia tu akili ninakwambia kwamba kanisa la Mungu kweli lilianza, na kuanzia kanisa lilipoanza wakati wa Yesu, wakati wa Pentekoste, mpaka mwaka wa kati ya 95 na 96, ambapo hiyo ndio maana sasa hiyo na hiyo lazima utafute kwamba mwandikaji kwanza ajulikane, nani aliandika? Yohana. Yohana gani? Haleluya. Na miaka 60 pale, miaka 60 wanafunzi wakitenda kazi na kukiwa kunapita utawala za namna mbalimbali, kama jinsi pale alipokupa ile orodha ile namba ile Ufunuo 17.
Kwamba watano wamelala. Haleluya.
Amen.
Ufunuo 17 kuanzia ule mstari wa 9 inasema, aliandika. Hebu soma pale kuanzia 17 kuanzia 9. Kuna mtu anayemsomea?
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Ndio.
Mstari wa 10. Navyo ni wafalme saba.
Navyo ni wafalme saba.
Watano wamekwisha kuanguka,
Watano, sikiliza hapo, naenda taratibu kwa sababu sasa inaongea kwa habari za eneo maalum na wakati maalum. Anaongea habari za wafalme saba ambao watano wamekwisha anguka. Endelea.
watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo.
Ngoja. Watano wamekwisha anguka. Sasa mimi katika hilo eneo ni kuanzie na wa kwanza Augusto. Kwa maana Augusto unajua kabisa maandiko katika kitabu cha Biblia, itakuwa kitabu cha Luka.
Amen.
Alafu wa pili katika walioanguka hao watano, wa kwanza Augusto, wa pili Tiberio, wa tatu Caligula, wa nne Claudio, wa tano Nero. Wote hawa walihusika katika utawala wa enzi hizo katika vipindi mbalimbali. Sasa kama ni katika vipindi mbalimbali, tutataka kuja kufanya kumtafuta muhusika haswa, maana wote pia walitenda uovu, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini waliolisakama kanisa wakataka kanisa lianguke na kufanya mauaji, katika hao tunaowataja ni nani ndio anatakikana jina lake? Huyo ndio mpinga Kristo anatakikana jina lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea dada pale. Watano wameanguka,
Mmoja yupo
mmoja yupo ni Vespasian. Endelea.
na mwingine hajaja bado,
Mwingine hajaja bado na akija
naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
huyo ni Tito. Endelea.
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayupo,
Ndio. Mnyama aliyekuwapo naye hayupo.
yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba,
Yeye ndio wa nane. Naye ni mmoja wa wale saba. Huyu endelea.
naye aenenda kwenye uharibifu.
Huyo ni Domitian, ni mtawala. Huyo katika hapa tunapoongea, huyo Domitian alitawala katikati ya miaka hiyo ya 95 na 96 ambapo kitabu hiki cha Ufunuo kiliandikwa. Haleluya. Kwa hiyo Domitian, hawa ninaowataja hapa, wewe ukiwahitaji, sio kwa sababu umenisikiliza mimi Mosha, hapana. Ukiwahitaji kwa njia nyingine, nenda tu katika historia, nenda tafuta kwenye Google, ujiulize Google, nielezee watawala wa Kirumi, nielezee mtawala Domitian, yeye ndio nani na nani nani, hiyo kadri unavyotaka unaulizia pale. Kwa hiyo hiyo itakuthibitishia kwamba haya nayokuambia ni ya kweli au ya namna gani. Huyo Domitian alifariki kwenye mwaka wa 96, lakini na kitabu hiki kiliandikwa kati ya 95 na 96, lakini kiliandikwa wakati yeye ndiye alitekeleza uharibifu mkubwa kwa kanisa la Mungu. Huyu Domitian tunaambiwa kwamba huyu alivaa roho ya Nero.
Haleluya. Nero naye alikuwa ni mtesaji wa kanisa la Mungu, lakini sio kivile kama huyu jamaa. Huyu Domitian tunaposoma pale kwamba alikuwa ni mtawala, lakini kilichofanya akaua watu ni kwamba yeye alijenga sanamu zinazomhusu. Sanamu zile akazitawanya katika masinagogi yote ya tawala hizo. Kumbuka hawa Warumi walitawala ulimwengu. Haleluya. Kwa vile watu mkisoma Biblia ikikwambia Yesu aliteswa akapelekwa kwa Pontio Pilato, mara akapelekwa kwa Herodi, ina maana hawa watu na maana wafahamu Pontio Pilato nani, Herodi naye ni nani. Haleluya. Kama Pontio Pilato ni Mtaliano, Mrumi, ametoka wapi Uyahudi? Haleluya. Huyo Pontio Pilato alipelekwa governor wa utawala wa Kirumi ambao ulikuwa wakati huo umetawala dunia. Haleluya. Kwa hiyo Pontio Pilato akapelekwa kule kama governor, wakati ambapo hawa Wayahudi na wenyewe walikuwa na Pilato kama mkuu wa eneo hilo, lakini kwa sababu alitawaliwa na Warumi, governor Pontio Pilato. Haleluya. Sasa ukienda namna hiyo utapata wale watawala wa enzi hiyo ya kanisa la Mungu ambapo liliingia kwenye mateso. Kila mtawala kwa nafasi yake. Ukitaka pia unaweza kujua Augusto, tunaye msomo wa kwanza katika serikali ya Warumi, alifanya nini? Tiberio alifanya nini? Caligula alifanya nini? Wengine wapo wameandikwa kwenye Injili ya Biblia. Claudio alifanya nini? Nero naye alifanya nini? Alipokuja Vespasian kafanya nini? Na Tito kafanya nini? Na Domitian kafanya nini naye?
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Sasa hapo panahitaji lazima kupata historia, yani full history ya mtu aliyeandika kitabu hiki na mahali alipoandikia, nini kilimfikisha hapo alipoandikia,
Ndio. Ndio. Amina.
walioandikiwa ni akina nani,
Ndio.
na baada ya kuandikiwa ikawasaidia vipi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pamoja sasa na kwa ujumla utawala mzima uliokuwepo enzi hizo. Kumbuka ni miaka mingi, miaka 60 kuanzia 33 mpaka 96 huko ilipoandikwa, 95 96 ilipoandikwa hiyo, tayari kulikuwa na miaka karibu 60 pale.
Ndio. Amina.
Tawala mbalimbali zimepita.
Ndio.
Katika tawala mbalimbali kila mtu aliyesimama kwenye utawala alifanya nini kwa kanisa la Mungu?
Amina. Ndio.
Ukipata hizo habari utajua kwamba umuhimu wa kuandika wa Yohana kuandika kisiwani Patmo. Ndio maana nilikwambia kwamba Yohana wenzake wote waliuawa, yeye katupwa kisiwani Patmo. Ilishindikana kumuua au nini wakilifanya wakamtupa kule wakati wenzake wote wameuawa? Haleluya.
Amina.
Ndipo hapo nikaona pa nisikuache wewe ukaenda tu hivi, nikupe swali uende nalo nyumbani.
Amina.
Nikakwambia hivi, tunao wanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Tuna Tomaso katikati ya wanafunzi, tuna Petro katikati ya wanafunzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kuna mwanafunzi mmoja alipendwa na Yesu, alikuwa anaegama kifuani kwa Yesu siku zote. Hapa ingekuwa ni leo hii Tanzania watu wangesema majamani mashoga. Ye kukumbuka Yesu ni mwanamume, Na anayeegama kifuani kwa Yesu mbele za watu bila kujificha ficha naye ni mwanamume.
Ndio. Ndio.
Wewe hapo ukiona utasemaje? Maana lazima utatupia neno kwamba huyu anaegemea kifuani na anayemwegemea anaegemea hadharani.
Ndio.
Wala hawana uoga. Hawa mimi naona ni mashoga. Kwa sababu watu wanarukia, wanasema conclusion. Mtu anaona tu kitu badala ya kutafakari na kuangalia kuna maana, atarukia tu kusema na analolijua kulitamka.
Ndio.
Hawa mimi naona ni mashoga.
Hakika. Ndio.
Mashoga eh. Haya, niambie. Sasa tunaongea habari za mtu alitupa kisiwani Patmo wakati wenzake wote waliuawa. Huyu bila shaka walimshindwa kumuua. Ndio akaona mtupe kule.
Ndio.
Walishindwaje? Na wale wengine waliwezwaje? Petro na kimbelembele chake. Katika wanafunzi wa Yesu wote inaonekana Petro ndio aliongoza wote hao.
Ndio.
Na ikaonekana labda pale yeye alishaamua kwamba mimi bwana, mimi ninavyokupenda we Yesu, mimi niko tayari kufa bwana.
Amina.
Watu wasiniletee za kuleta, mimi niko kama ni wewe, niko tayari kufa.
Amina.
Yesu akamwambia wewe unaongea tu. We kabla jogoo hajaweka utanikana mara tatu. Hata kama huyu Yesu ananitania, wewe anijui huyu.
Amina.
Nitakukana wewe. Niko tayari kufa. Haya, kitakacho kwenda kumuumbua ni jimbi kuwika.
Amina.
Jimbi limewika, akasema mimi huyu jamaa simjui jamani, msiniongee, msiniletee za kuleta.
Amen.
Watu yani vidada tu vinamwambia wewe naonekana kama vile ndio mmoja wao. Akasema la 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 la, hebu kaa mbali na mimi usinitamke. Huyu simjui.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hamna shida, lakini pamoja na hayo yeye pamoja na wengine wote wakauawa.
Amen.
Huyu Yohana aliyekuwa anaegama kifuani kwa Yesu.
Amina.
Sasa tunakuja kujiuliza pia kwamba kuegama kifuani kwa Yesu ni kitu cha namna gani na faida zake. Hicho ni kielelezo, kumbukani wa jamani. Huyu mwanamume huyu kuegama kifuani, wanaume tuko hapo? Wanaume naomba mnisikilize. Huyu ni mwanamume mwenzenu anaegama kifuani kwa mwanamume mwenzake. Wewe unaweza kufanya hivyo? Nyewe wanaume, can you do it? Maana kitu mtakachosema, watu watanielewaje? Watu watanionaje? Watu watakuelewaje nini kwani? Hawa unasema watakuelewaje kwani wameogopa? Sasa wewe unasema watakuelewaje? Nani atakuelewaje? Huyo unayetafuta atakuelewaje? Yeye anajua wewe ni nani na umeokoka au hujaokoka, anajua? Hajui. Sasa mbona unasema atasemaje? Ni kweli lazima atashangaa. Hata kama utakamwambia mimi nimeokoka, naye atakushangaa, umeokoka nini? Maana na hilo nalo hawakubaliani. Hawakubaliani kwa sababu wanaona kwamba hamna wokovu. Wewe unaokoka vipi? Kwa hiyo sasa unapofanya mambo yako ya kilokole kwamba wewe umekwenda kuegama kifuani kwa mwanamume mwenzako, unasema ati watasema nani atasema nini? Wewe ndio unayejijua ulivyoitwa. Unajua kwamba huyu hivi wanajua kwamba yule ndio mume wako. Hao unaosema watasema nini, wanajua kwamba yule ndio mume wako. Sasa mbona unasema watajua? Isaya 54:5 inasemaje? Muumba wako ndio mume wako. Sasa mimi kama ndio bibi yake nikilala kifuani kwa mume wangu, nani ataniuliza maswali? Au atakayeuliza, yaani atashangaa ni lazima ashangae kwa sababu haoni jinsi gani hiyo itawezekana.
Kwa hiyo lazima atashangaa. Na mimi watu namna wenye kushangaa siwezi kuhangaika nao kwa sababu hawaelewi. Haleluya. Hawa ni watu ignorant, hawajui kabisa kwamba wewe na huyo unayemwegemea kifuani mkoje, na kinachopatikana kwenye kifua unachoegemea. Haleluya. Kwa hiyo wewe umepata wokovu wako, unakaa kiwokovu, unaangalia dunia inasemaje, wakati elimu iliyo nayo wewe hakuna anayejua.
Ndio.
Hata saa hizi tunaongea hivi hapa na walokole wenzako pia watakutilia mashaka kwamba hili kanisa hili wapi?
Hakika.
Ark Foundation kumbe ndio wanafanyaga hivi. Mwanamume anamwegemea kifua cha mwanamume mwenzake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu hawaelewi hiki tunachokiongea, hiki tunachokiongea kimepita kabisa fahamu zao na akili zao.
Ndio. Amina.
Sasa angalia tofauti ya huyu mtu aliyeegemea kifuani, tofauti yake yeye na Petro na Tomaso.
Ndio. Ndio. Amen.
Hawa wenzake wote waliuawa, lakini peke yake alikuwa anaegemea kifuani, ikashindikana.
Amina.
Kwa nini ilishindikana? Ilishindikana kwa sababu huyu alikuwa, Kiingereza wanasema ana tap, to tap, kufyonza.
Amen. Ndio.
Unaegemea, unafyonza. Jamani, nyie mmeishi siku hizi, lakini zamani sisi tulikuwa na watu wanaitwa mumiani. Ni watu walikuwa zamani walikuwa watu hatoi damu kwa kujitolea, kama hivi mtu anasema njoni mtoe, watu anajipeleka kutoa damu. Zamani ni watu tu wanakuvizia, wanakufyonza damu, walikuwa wanaitwa mumiani.
Oh.
Sasa huyu alikuwa, naomba na hilo ulielewe kwamba na wewe kama ni hivyo, tafuta ni jinsi gani wewe utafyonza uzima kwa huyu Yesu unayemjua.
Amen.
No, usimwangalie tu kwa mbali, unamsikia tu, unatamka tu kwa Yesu, nimeokoka. Yesu, Yesu uko Kimara, wewe uko hapa.
Amina.
Huyo Yesu atakuokoa vipi? Wewe unamtaja tu kwa maneno. You have to go by actions.
Ndio.
Kwamba huyu Yesu hata mtu akiniona aone labda kama sijalala kifuani basi, lakini kanishika mkono, natembea naye.
Amina. Ndio.
Naona mwenye ubavu aje ashughulike na mimi niliye bibi yake.
Amen. Amen.
Naona hawezi.
Ndio.
Sasa licha ya kwamba nakushika mkono wewe saa zote unaegama. Sasa huyo sio huyo tu. Kumbuka kwenye Injili ya Yohana, Martha na dada yake Mariamu, wakati ikaonekana kuna malalamiko kati ya, aliyelalamika ni Martha au Mariamu?
Ndio.
Alilalamika akasema huyu hanisaidii. Huyu Martha ndiye alilalamika. Akasema huyu dadangu mimi hanisaidii kazi. Anakaa kaa tu na wewe hapo. Wakati mimi anaona mimi naelemewa na mashughuli. Yesu akamwambia kachagua fungu jema kukaa kaa naye.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nyinyi hapa hamkaikai na Yesu. Unamwacha Yesu yuko Kariakoo, wewe uko Kimara.
Amen.
Kwa staili hiyo utapata nini? Kwa mtu wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka.
Ndio.
Wewe unamwacha Yesu anakaa katika hiyo distance ya namna hiyo, atakuokoa kivipi na uharibifu ulioko duniani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndipo hapo anapodai anasema ingia ndani yangu mwanangu.
Ndio.
Licha tu ya kwamba umelalala kifuani na kuhitaji, ingia kabisa, acha kulala kifuani, ingia.
Amina. Yewe.
No, you have to get in.
Yes.
Unalalala kifuani. Okay, hamna shida. Huyu aliyelala kifuani, angalia kilichomtokea.
Ndio.
Huyu kalala kifuani, matokeo wakashindwa kumuua kwa sababu kalala kifuani.
Amen. Amina. Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa angekuwa ameingia.
Ay, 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 ay.
Kwa hiyo habari hii tukiongea habari ya watu kushinda mauti, watu sije wanakuwa wapi? Yaani unashindwa kuelewa, huyu kalala kifuani, watu wakashindwa kumuua.
Ndio.
Wakamtupa kule.
Amina.
Hiyo ni result, yani matokeo ya kulala kifuani.
Ndio, ndio.
Hapo hajaingia ndani.
Amina.
Angeingia
Tali.
hata kumuona wamtupe kisiwani wasingemuona.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Naomba sisi tumuelewe Yesu.
Amina.
Kadri yani akiongea neno moja usiliachilie, kaa nalo hata kama ni siku mbili, neno hilo hilo moja ulitafakari kwa kina na kwa mapana na marefu upate kuelewa.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hiyo Biblia haikuandika watu ovyo ovyo. Wameweka kina Tomaso, inajua kwa nini wameweka Tomaso.
Ndio.
Ikaweka Petro, kwa nini wameweka Petro, inajua.
Amina.
Kwa hiyo ina maana wewe ni wachambue hawa watu. Ikamweka huyu ndugu naye lala kifuani huyu na matokeo yake.
Amen.
Sasa inakuuliza wewe ni mwanafunzi gani katika hawa? Haleluya.
Amina.
Katika hawa baada ya kuwachambua wewe ni mwanafunzi yupi katika hawa? Yohana. Yaani hapa tunapoongea akina Tomaso ndio wamezidi.
Amina.
Wako wengi akina Tomaso.
Ay, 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 ay.
Na akina Tomaso hawa ndio Mungu amesema mimi sipendezewi nao, kwa sababu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Ndio.
Akisita sita mimi sina hamu naye.
Amina.
Na hawa watu wa Mungu wengi ndio hao ambao wanasita sita katika imani.
Ndio, ndio.
Na kwa ajili hiyo Mungu hapendezewi na umati huo. Kwa hiyo na maana kama hapendezewi na umati huo, hata kwenda kumuona naye ni ngumu, kwa sababu hasipendezewi na wewe.
Amen.
Sasa utamuona kivipi? Kwa sababu umesita sita kiimani. Kwa hiyo kwa kadri ukijiona kama una sita sita kiimani, ujue kwamba wewe fungu lako halipo. Anasema sipendezewi nao wenye haki wasioishi kwa wenye haki wangu wataishi kwa imani, wakisita sita mimi sipendezewi nao.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo sasa habari tunazosema hapa za kufanya mahesabu, ni kweli kwamba tulichokifanya hapa watu wengi, kwanza wengi hawataki kuumiza vichwa vyao.
Amen.
Wanasema kwa kifupi haya ni mambo yajayo, bila hata kujiuliza maswali mengine.
Amina.
Ili nimalizane na hii issue, wanasema hii issue. Bwana peleka huko mbele, ni mambo yajayo.
Amen.
Kwa hiyo habari ya kutafakari mambo yajayo sio sasa.
Amina.
Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu uliyempata yeye anakuambia nini?
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kufunua.
Amina.
Kama anavyosema ile Yohana 16 kwamba akija huyo Roho atawafunulia, atakumbusha aliyopita, atawafunulia yajayo, atawapasha habari zake.
Amina.
Kwa habari ya mambo yajayo, yeye Roho Mtakatifu amekupasha habari zipi?
Amen.
Au una? Haleluya.
Amina.
Kama ameshakupasha habari, kama unaye akakupasha habari, hebu zilete, tunazisubiri.
Amen. Ndio.
Maana inawezekana umepashwa ndio wa kutuvusha eneo hili. Hebu zitoe zile ambazo amekupasha, alafu usizuie, zitoe.
Ndio.
Mimi nitapewa kuamini, zitanivusha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini inaonekana kama ukinyamaza kimya, inaonekana hakuna aliyekupasha chochote.
Amina.
Yuko kimya.
Ndio.
Inaonekana labda hayupo.
Ndio.
Na sasa sio kwamba hayupo. Shida inatokea kwenye eneo lile, ubatizo wa Yesu uliupata au umepata ubatizo gani wewe?
Amen.
Ubatizo wa Yesu wako unaujua? Kama ulivyoujua wa Yohana, wa huyu Yesu unaujua?
Ndio, ndio.
Je, umepata sasa? Kama hujaupata huo, yamkini ndio maana mafunuo huna. Tafuta haraka sana.
Amina.
Ili kusudi hata kama sasa naongea tuongee tuko kwenye level moja.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hesabu hizi ambazo nimefanya hapa, hizi za Simon ni mtu hapa tu tumemchukua hapa kanisani. Kwa hiyo mtu yote tunaweza tukamfanyia hesabu na ikatupatia 666.
Ndio. Amina. Amen.
Ila mkifanya hivyo nitakuuliza, maana hicho ni kichwa tu kuweka sawa. Nitakuuliza huyu mliomfanyia ndugu yenu alizaliwa juzi, mnamuunganishaje na wale walioteseka na wale wakasababisha barua kuandikwa?
Ndio, ndio. Amina.
Unaunganisha vipi?
Amen.
Unakuta kwamba ni kweli umefanya hesabu, lakini kuunganisha si kweli.
Amina.
Kwa hiyo huyo unamweka chini. Kama nilivyokuambia, huyu jamaa mwanafunzi alikuwa mwanafunzi wa Biblia huyu. Kakalia, kasoma Waebrania waliofanya, kasoma Wagiriki waliofanya, kasoma wa Kilatini wakafanya, yeye kaja na ya kwake. Kama na mimi nilivyokuja na ya kwangu ya Simon.
Amina.
Lakini hizi zake zote hazina mashiko. Hii haina mashiko ukilinganisha na nyakati zile barua ilipoandikwa kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Wala tunafanya sisi hapa haina mashiko ukilinganisha na wakati ule.
Amina.
Maana kipindi hicho aliandika mtu akaandikia watu aliowaacha, walikuwa nao wenyewe wako kwenye mateso.
Ndio.
Bwana akizungumza nao jinsi ambavyo atakwenda kuwatetea.
Amina.
Kwa hiyo leo mtu akizuka na la kwake, ndio naambia hebu tuunganishie kule.
Amina.
Maana walikuwepo watu waliopata dhiki.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho kinachotuambia ile dhiki ni kwamba haiwezi kuwa tena dhiki namna hiyo. Mathayo 24 24 24 20 21 nasema kutakuwepo dhiki kubwa
Ndio.
ambayo haijakuwepo tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka hapo anazungumza,
Ndio. Ndio.
na wala haitakuwepo tena.
Amen.
Kwa hiyo sasa hata watu wengine wakikwambia kwamba kuna dhiki, wewe unamuuliza dhiki aina gani hiyo, itakuwa ni aina gani? Maana iliyolipata kanisa iliwafikisha watu kwenye mauti.
Power.
Hii dhiki unayozungumza wewe ambayo inapita mauti ni aina gani? Hebu tuambie.
Amina.
Unashindwa kuijua.
Ndio.
Maana ukishapata mauti ndio mwisho wa dhiki. Hawa ndugu zetu walipata mauti mpaka wakafa, ndio kawa ndio mwisho wa dhiki yao hiyo.
Amen. Amen.
Biblia inasema haitatokea tena, haijawahi kutokea tangu mwanzo wa dunia mpaka wakati huu, na wala haitatokea tena.
Ndio.
It's only one time.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba hizi ni habari zijazo, akupe sababu zenye mashiko, anasema sababu zenye mashiko, kwamba anaongea na wewe, sio kwamba wewe umelala.
Ndio. Ndio.
Wewe una akili, unapambanua.
Ndio. Ndio.
Ongea tu unavyotaka wewe, alafu nitapambanua unachokiongea nione kina mashiko au hakina mashiko.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu wasiseme tu kwamba mimi nafikiri, wewe unafikiri. Mkae chini mwanze kuelezana, mtoe hoja. Wewe unasema itakuja, mimi nasema hamna, ishapita, kwa sababu nakupa orodha wakati huo wa kanisa la Mungu, watawala hawa na hawa walikuwepo, hawa, huyu kafanya hivi katika miaka fulani, huyu kafanya hivi katika mwaka fulani, huyu kafanya hivi katika mwaka fulani.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kazi iliyofanyika hapo sio wewe mtu kuja ukasema tu ijayo wapi hapa? Mimi nakwambia Augusto hapa ameandikwa katika kitabu cha Biblia, nikakwambia alizaliwa lini, alikufa lini, alizaliwa lini, akatawala lini, akafa lini.
Amina.
Akafuatiwa na Tiberio.
Ndio.
Alizaliwa lini? Katika Luka sura ya 3.
Ndio.
Alizaliwa lini, akatawala lini, akafa lini.
Amen.
Akafuatiwa na Caligula. Alizaliwa lini,
Ndio.
akatawala lini, akafa lini.
Ndio. Amen.
Akafuatiwa na mwenzake Claudio.
Ndio.
Yaani sio kwamba tumezuka tu kutoka kwenye usingizi tunaongea.
Amen.
No. Tumefanya utafiti.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tumefanya utafiti wa kina Hiyo mtu anataka kuja na hoja inabidi atafute hoja nzito.
Amina.
Akija hoja nyepesi nyepesi, huyo unamtoa tu kati raundi ya kwanza, hamtaongea maneno mawili, unamtoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu Domitian ambaye ndio mtawala aliyekufa kwenye miaka 96.
Ndio.
Na kitabu kiliandikwa kati ya 95 na 96.
Ndio.
Huyu ndio ukisikia Biblia inasema nikamwona joka, nikamwona mnyama wa kwanza, nikamwona mnyama wa pili.
Amen.
Tunaenda hapo sasa.
Amen.
Nikamwona joka ambaye ni Ibilisi.
Ndio.
Nikamwona mnyama wa kwanza ambaye ndio Domitian.
Ndio. Amen.
Nikamwona mnyama wa pili ambaye ndio kamati Domitian aliyoitengeneza na ikasababisha mauaji. Yeye Domitian alitengeneza sanamu ya kwake.
Ndio.
Akasema ipelekwe kila sinagogi, watu waiabudu.
Ndio. Ayayaya.
Wakristo wakasema hii haitawezekana, afadhali tuuawe. Kwa maana hapa Bwana anasema hatuwezi kuabudu sanamu.
Amen.
Kwa hiyo Wakristo wakagoma.
Amina. Ndio.
Waliokubali wakapigwa chapa. Hiyo 666 hii ikapigwa chapa mikononi na kwenye upaji ya nyuso cha huyo mtawala.
Ndio.
Kwamba sasa wanaweza wakaenda mtaani mahali popote wakanunua wakauza, kwa sababu wanachapa.
Amen. Ndio.
Wakristo waliokataa kwenda kuabudu wakakosa chapa. Kwa hiyo hawakuweza kununua wala kuuza chochote.
Amen. Amina.
Wakawekwa pembeni. Sasa hiyo ndivyo imekuwa. Domitian ndio alivyofanya hivyo. Yeye mnyama wa kwanza, mnyama wa pili ni kamati aliyoitengeneza yeye, kwamba kuna kamati maalum ya kuunda yale masanamu na kuyasambaza kwenye masinagogi na kuhakikisha watu wameabudu.
Ndio.
Hawa waliokubali kuabudu piga chapa wajulikane kabisa ni wakwetu, ambao wamekataa weka pembeni.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo Wakristo wakapata shida sana, kwa sababu walikataa, kwa hiyo hawakupigwa chapa, kwa hiyo hawakuweza kununua chochote wala kuuza.
Ndio. Amina.
Ndio shida iliwapatia kubwa, na wengi wao sasa wakauawa.
Amen.
Mtawala mmoja anaitwa huyo Nero. Nero yeye alisababisha mji wa Rome kuungua, na aliunguza kwa sababu zake yeye. Ukisoma habari zake utasikia, utaona kwamba yeye alisababisha moto katika ule mji wa Roma.
Amen.
Alipojua kwamba atajulikana yeye ndio kasababisha moto, akatupa kwa Wakristo, akasema hao Wakristo ndio walifanya hili. Kwa hiyo watu wakazidi kuwa na chuki na Wakristo, kwamba Wakristo wametusababishia moto, wamewasha mji.
Yeah.
Sasa nakwambia ukigugo sasa habari zake utazijua kwamba yeye katika mwaka gani alisababisha moto, na baada ya kuona atajulikana akatupa hilo janga kwa Wakristo ili Wakristo waendelee kupata shutuma, na ndivyo ilivyokuwa kwake.
Amen. Ndio. Sawa.
Lakini baadaye huyu jamaa nafikiri alikwenda kujiua
Amina. Amina.
kwa sababu ya mambo aliyofanya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa hakuna jinsi ambavyo tutakaweza kukwepa hawa jamaa.
Ndio.
Akina Paulo alipokuwa anakwenda kushtakiwa kukata rufaa, wengi walikutana na hawa watawala wa Kirumi huko Italia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tulisema sisi tunaongea tu habari za eneo hilo namba 666, lakini ilifaa kama kitabu kizima tungelikiongelea, lakini sasa kwa sababu kinachukua muda na siri ambazo zimefunuliwa kwetu bado kabisa tunazipitia tu hizo siri, alafu tuje sasa twende kwa undani wa kila moja wapo.
Ndio. Amina. Amen.
Ina maana kwamba hapa namba 66 tumeongea tu namba 66, lakini kitabu kizima hakiongei tu namba 66, kinaongea na vitu vingine, kinaongea habari za kanisa, kanisa la nane, kanisa la ushindi. Watu hawana habari kuna kanisa la nane, wana habari na makanisa Smyrna, Laodikia, Philadelphia, Efeso, Sardi. Wana habari na makanisa saba yaliandikwa pale na Thyatira, lakini hawana habari na kanisa la nane ambalo Biblia inasema yule ashindaye.
Ndio.
Kanisa ambalo analitaka Yesu sio haya saba. Haya saba ana malalamiko nayo. Nyinyi mmekuwa hivi, nyinyi upendo wa kwanza umepungua, sijui kawaje, sijui kawaje. Sasa sio. Anasema kanisa la nane la washindi.
Amina.
Hao watatoka maeneo yote. Kama sasa hivi ungesema TAG washindi, EAGT washindi, KKT washindi, Ark Foundation washindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Washindi wa kila eneo unawaweka grupu moja, hili ni washindi.
Amina.
Hilo ndio kanisa la Mungu.
Amen.
Na kuna vitu ambavyo Mungu amepanga maalum kwa ajili ya hawa.
Amina.
Mmoja wapo kula matunda katika mti wa uzima.
Amen.
Ukila matunda katika mti wa uzima, ina maana
Ufi.
wewe ni kuendelea tu kula, unaendelea kuishi na kwenda kula, maana hiyo ndio kazi ya matunda ya mti wa uzima, ni kumpa mtu uhai.
Amina.
Haleluya.
Hey. Power.
Ukipewa kula matunda basi wewe ujue ni mtu wa kuendelea kuenjoy. Biblia inasema kwamba mtakula mema ya nchi.
Amina.
Hakuna cha kupita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapo maneno ambayo yako katika Isaya yanasema kwamba mtu time hiyo mtu akifa na miaka 100 huyo ni mtoto.
Amina.
Kama itabidi kufa lakini na miaka 100 huyo ni mtoto.
Amina.
Haya, akiwa mtu mzima
Ay, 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 ay.
lazima ujue kwamba time tunazojiongea hapa, kama utakufa ukiwa na umri wa miaka 100 unahesabika wewe ni mtoto.
I say.
Haya, sasa twende, unakufa ukiwa mtu mzima ni miaka mingapi?
Amina. Amina.
Yani Biblia haisemi uongo. Watu wanashinda kuamini kwa sababu akili zetu ndogo tunashinda kuamini, lakini Biblia haisemi uongo.
Amina.
Inaongea ukweli. Sema tu sasa sisi akili zetu. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni kama mtu amekufa. Ina maana kwa sababu unakula katika ule mti wa uzima, ina maana swala la kufa unaliweka pembeni.
Amina.
Kwa maana mti wa uzima kazi yake ni kusupply uhai.
Amen.
Hiyo ndio kazi yake moja tu, kusupply uhai.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huyu jamaa kajibanza banza tu kifuani na wakashindwa kumuua. Sasa ukila, unaona?
Amen. Ndio, ndio. Amina.
Kwa hiyo lazima uende ukajiongeze, ufikirie mbali. Huyu kajibanza banza kifuani
Amen.
na jamaa wakashindwa kumuua.
Ndio.
Sasa anakula. Niambie matokeo.
Se.
Ndio hiyo Yesu kaongea katika ile Yohana 6 kuanzia 48 na kuendelea.
Ndio.
Mimi ni chakula kishukacho kutoka juu.
Ndio.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele, hatakufa.
Amina. Amen.
Huyo ni Yesu anatamka. Kama watu wanataka kumwona na makosa, hebu mkosoeni Yesu kwa anayoyaongea.
Amina.
Msinyamaze kimya. Kama mnaona sio, mkosoe Yesu ili atuletee ajibu kwa nini anaongea mavitu kama hayo ambayo si kweli.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini yeye anaongea anachokielewa.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Na hapo ndio maana nakwambia kwamba tangu mwanzo, ndio maana katikati yetu wanawake na wa jinsia wa kiume wa kike, kuna ambao hawakutamkiwa kabisa swala la kifo.
Ndio.
Hawa hawakutamkiwa, Yesu alielewa. Kumbuka huyu mwanamke mpaka anaitwa mwanamke, yeye anasimamia nini? Huyu mwanamke ni kielelezo.
Ndio.
Kuitwa mwanamke ni huyo ni kielelezo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka mwanamke huyu ndiye ambaye anatabiriwa katika Isaya 54:5 na ndiye ambaye anakuja kutimiza Ufunuo 19:7.
Ndio. Amen.
Isaya 54:5 anasema Muumba wako ndio mume wako. Kwa sababu alijua kama mtakuja kufunga harusi, Ufunuo 19.
Amen.
Kwa hiyo na maana angelimtamkia mwanamke kwamba ata mauti, na maana huku tuseme Mungu amefiwa,
Ndio, ndio.
Ay, this is too deep.
Kuna vile Mungu hana akili.
Amina.
Mungu hana akili.
Amen.
Amtamkie mwanamke kifo ambaye ndiye anakuja kuwa mke wake huku. Yaani yeye abaki kuwa mgane, sijui mgane.
Ay, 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 ay.
Mungu ana akili.
Ndio.
Hakutamka kabisa hapo.
Amina.
Kwa sababu hii nakwambia hakutamka hilo kwa sababu alijua anamtamkia nani.
Amen.
Anajua mwanamke huku anakuja kuwa nani, na mimi siwezi kutamka kifo kwa huyu ambaye ndio bibi yangu.
Amina.
Nani mko wapi?
Ay! Fire.
Sijui yani sielewi.
Amen.
Mungu ana akili.
Ndio.
Akiwa anagawa zile laana, alijua we nyoka hivi haya, we nakujua. Isaya atakutabiri na kule tutakwenda kukutana, utakuwa ndio bibi yangu.
Amen.
Yaani nikutamkie mauti na maana mimi niwe nibaki mgane?
Ay, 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 ay.
No, siwezi.
Ndio.
Basi we akatamka vya kutamka pale, basi akamwambia we nenda zako, we mwanamume we kwenda huko. Lakini huyu
Amina.
yaani nitamke mauti kwa mke wangu?
Amen.
Hamna. Watu sijui wako wapi. Mungu sio kwamba hana akili. Mungu ana akili, anaona mbali.
Amina.
Alianza kuona huyu mwanamke tangu kule kwamba huyu tunakuja kuungana pamoja na wakutabiri akina Isaya watatabiri, lakini yeye tutakuja kuungana kwenye Ufunuo 19.
Amen. Amina.
Huyu atakuwa bibi yangu.
Amen.
Sasa siwezi nikachukua bibi ambaye ana laana ya kifo ndani yake. Alafu mimi nabaki na nani?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa kama tukiongea namna gani, nikwambia habari za mwanamke hiyo, nakwambia wazi, nilikwambia nilisema na dunia ijue, si dunia isikie, ikubali isikubali, mimi ndio natoka na mashiko hayo. Huyu mwanamke yeye ni nani? Kwa Mungu yeye ni nani? Haleluya.
Amina.
Kumbuka mwanamke yeye anasimama kama kielelezo. Unaona? Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndipo penye shida. Ukitamka hivyo ukweli watu wanaangalia ni kweli mwanamke hakutamkiwa, lakini kwa nini hawaelewi vizuri?
Amen.
Bwana alijua huyu mwanamke baadaye atakuja kuwa ndio bibi.
Amina.
Nikitamka mauti huku na maana huku aje anifie mimi,
Amen.
nibaki sina bibi.
Ay, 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 ay.
Mbona kitu kama hicho?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu mwenye swali jamani? Kama kuna mwenye swali, of course hapa ni kwamba hatujaongea kitabu kizima cha Ufunuo. Tumeongea tu eneo hili la namba 666.
Amen.
Lakini kitabu cha Ufunuo ndio kinachobeba kila kitu kwa habari ya kanisa la Mungu, ambayo watu wanatakiwa wakifahamu ndani nje.
Amina.
Kimeandikwa kwa mafumbo, ndio, kwa sababu wale wasiohusika hawatakiwi kutambua chochote hapa.
Amina.
Lazima iwekwe kwenye top secret. Wasiohusika watambua patupu.
Amen.
Only wale ambao ni wa kwake ndio watapewa ufunuo. Hiki nimesema hivi mwanao ni kwa ajili yako. Hiki nimesema kwa ajili yako. Hiki nimesema kwa ajili yako. Wasiohusika hapana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye asiyehusika atambua chochote katika kitabu hiki.
Amen.
Yes brother. Mpe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwalimu, mimi nilitaka niulize kwa faida yangu, siku zote nasema na kwa wengine.
Okay.
Sehemu kubwa watu ambao wanatarajia hivi kikuu, nafikiri ni mlolongo wa jinsi ya usomaji wa Biblia kama ulivyosema siku moja hapa, watu wengi wanashindwa kusoma Biblia, ila wanasoma, ila wanashindwa kutoka na ujumbe halisi ulivyo.
Okay.
Kwa nini watu wanasubiria hiyo dhiki kuu? Ni usomaji wa Biblia. Sasa swali langu liko hapa kwamba hawa waliopigwa chapa ili wauze na wanunue, kwa mujibu wa maandiko katika usomaji sentensi zinavyoelezea, kwa sababu hapo ndipo panapofanya watu waisubirie ile dhiki kuu na yale mateso. Wakati wa uandishi wa Yohana anaandika hicho kitabu cha Ufunuo au hiyo barua kwa ajili ya hawa wacha Mungu, ilikuwa tayari ile kazi ya chapa au mihuri ile tayari wanayo yenye kuwaruhusu kuuza na yenye kuwaruhusu kununua, au aliandika kama unabii kwamba kutakuja 1 2 3 kwa ajili yenu?
Hiyo ilikuwa tayari.
Ilikuwa tayari inaendelea.
Yani kilichofanya hiyo barua ikaandikwa ni kwamba, kumbuka, mtesaji ni yule mfalme Domitian. Yeye katika utawala wake alifariki kwenye 96. Na barua imeandikwa katikati ya 95 na hiyo mwaka wa kwake yeye wa kufariki. Na yeye ndio mtesaji mkuu, akiwa ndio mnyama namba 1. Kamati aliyoitengeneza na mnyama namba 2. Kwa hiyo walishatesa kanisa kwa kadri ya jinsi alivyotawala, na mpaka wakafikia ile eneo, na Mungu akaingilia katikati kwa barua kwamba msijali, huyu anayeandika barua hii ndio wa mwisho katika wale mitume. Ni kweli kwamba washirika waliobaki walishakufa moyo kwamba waliokuwa viongozi wetu wote wameuawa. Sisi tuliobaki huku wengine wamenyang'anywa mali zao kwa sababu wamekataa kuabudu sanamu. Wengine wamefukuzwa kwenye miji yao. Kwa hiyo tunaona hapa basi tena, tunaona kama ni Ukristo au nini basi. Wao walikuwa wamefikia ile eneo la kukata tamaa na kuona kwamba Mungu wetu naona kama hayupo, kalala usingizi. Mungu anamuinua ile kwamba andika. Ni kwenye kipindi hicho aliwaandikia kuwatia moyo kwamba msione kwamba hawa wameisha, na nyinyi msione kwamba mko hivi na kwamba viongozi wenu wote wale mtume wameisha. Mimi bado nipo na mimi nawaeleza nitakachokwenda kuifanyia huu utawala. Kwa hiyo kilichokuwa kimeandikwa pale ni kwamba hapo utaona ukiendelea kusoma pale itakwambia kwamba nikaona mnyama Ibilisi ambao ni shetani, nikaona na mnyama wa kwanza ni Domitian, nikaona mnyama wa pili kamati. Hawa yule joka ambaye ni Ibilisi, mnyama wa kwanza Domitian, mnyama wa pili yule kamati. Hawa wanajiunga wote kwa pamoja kupigana na nguvu za haki na wateule wa Mungu. Bwana anatokea anasema mimi hawa wote nitawalaza chini. Ndio contents, ndio kiini cha barua. Mungu anaeleza jinsi ambavyo atakwenda kusimama nao na jinsi atakavyowanyosha. Ndio kienda kusoma pale utakwambia kwamba nikaona farasi mweupe, farasi wa kijivu, farasi nini, kwamba hawa wanapigana wataka wao ni hao ni kuangamiza Ukristo, kwamba wasiwepo mtu kama si wamekataa kuabudu sanamu, na serikali ndio ipo, ndio hii, na wamekataa. Hawa ni wa kuangamiza. Mungu akasimama kwamba hamtaangamia, mimi nipo, someni, pateni taarifa. Yohana andika. Yohana kwa akili yake akaona nikiandika wazi wazi wale jamaa watawashambulia sana. Ndio akaandika kwa kuficha. Mnyama wa kwanza, mnyama wa pili alikuwa na pembe 10, alikuwa na vichwa 7. Sasa akisema alikuwa na vichwa 7, wewe unajiongeza vichwa 7. Kawaida mtu anakuwa na kichwa kimoja, lakini vikishakuwa 7 ina maana kusemaje? Ina maana ningetaka kumuua huyu, hata nikiondoa kichwa cha kwanza kingine kitabaki. Kama ni kufikiri na kutafakari, nikiondoa viwili vingine vinafanya hiyo kazi. Kwa hiyo yote hayo yaliandikwa kuwapa moyo wale watu walioteseka.
Kumbuka walipita kwenye dhiki sasa kama hizo. Hapa wamezuiliwa kuuza, kununua, kwa sababu wamekataa kuabudu sanamu. Hiyo ni dhiki ya kutosha. Hapo huwezi kununua, umekaa ndani ya nchi hiyo, huwezi kununua, huwezi kuuza chochote, kwa sababu chapa huna. Kama utakufa njaa utajua mwenyewe. Sasa hiyo Mungu akatokea kwamba msio na wasiwasi wanangu, mimi huo utawala nitaufanya hivi, nitaufanya hivi, nitaufanya hivi mpaka kwenda kuuangusha kabisa. Na kweli ukafika ukaanguka. Na ndio mpaka leo unavyosema katika imeanguka tangu wakati huo ambapo wao walitawala dunia. Kwa hiyo wakaangushwa kwa kipigo ambacho kilielezwa na Yohana, ambao ni ufunuo wa Mungu kwa wale wa ndugu. Haleluya.
Amen. Amen. Labda niulize swali la mwisho kwamba hii 66 kwa upande wa pili kule unakuta mwingine anasimama nayo akisema kwamba mpinga Kristo ni shetani, kwamba ni shetani atatokeza mwenyewe kabisa mzima mzima duniani na atatoa hayo maelekezo.
Okay.
Lakini mwingine pia atakwambia mpinga Kristo atakuwa ni binadamu, manake hajaja bado, kama Biblia hapo iliposema mwingine bado hajaja. Kwa hiyo wengine unakuta wanatarajia kwamba atazaliwa mtu kama ilivyokuwa inatabiriwa na Isaya, atazaliwa Yesu. Kwa hiyo atazaliwa mtu ambaye atakuja special kwa ajili ya hiyo kazi. Sasa ina maana kwa maelekezo haya mpinga Kristo hii hapo, hiyo 66 hiyo, mimi nauliza sasa kwamba ni shetani ambaye atakuja mwenyewe kama ambavyo wengine wanasema, au ni mtu atatokea katika sura ya kibinadamu kama binadamu alivyo? Japo mimi nauliza hivyo nikiwa nishakuelewa kutokana na mlolongo wa kule tulikotoka hadi hapo kwamba ni jina ambalo liliandikwa kwa siri likiwa limelenga mtawala fulani ambaye shughuli yake mojawapo ilikuwa ni kupinga kazi ya Kristo isiendelee mbele. Sasa kwa wale ambao wanaotarajia kama hivyo, wanatarajia kwamba ni binadamu atatokea au ni shetani mwenyewe atatokea, unasemaje kwa hiyo?
Si ndio maana Biblia inasema hiyo namba 66 ni hesabu ya kibinadamu. Mwenye akili afanye hiyo hesabu. Unaona? Sasa hakuna haja kujiuliza unaenda huku na kufanya hesabu.
Amen.
Kwa hiyo ukishafanya hesabu itakwambia huyu jamaa huyu ni Mosha au ni Oliver. Maana hiyo namba ni jina la mtu, kumbuka. Kwa hiyo usijiulize kama ni shetani au si shetani. Ni jina la mtu. Huyo mtu atakuwa anatumiwa na ibilisi. Unaona? Sasa lakini jina lake limehifadhiwa kwa sababu ya kiusalama. Kwa hiyo nyinyi mnataka kuja kufanya hesabu hiyo, alafu ikupatie hilo jina kwamba aidha muhusika hapo bwana, mimi naona ni kizito. Sasa watu hiyo hesabu hawafanyi, wanajaribu kuangalia kama ni ibilisi au of course huyo mtu si ni mpinga Kristo. Huyo mtu atakuwa ameingiliwa na roho ya kishetani. Huyo mtu atakuwa ameingiliwa na roho ya kishetani, lakini tunachotaka kujua hapa ni nani? Ni Mosha au ni nani mwenye ameingiliwa na roho ya kishetani? Kwa hiyo baada ya kuandika Mosha unaandika hizo namba. Wenye akili tumia hizo namba kumtambua ni Mosha. Maana wako Mosha, yuko Daniel, yuko nani, yuko nani, yuko Francis, yuko nani. Sasa fanyeni hizo hesabu mtamjua. Kwa hiyo watu wanafunyika funyika tu, lakini ni kitu kimeshaeleza wazi kwamba ni mpinga Kristo, ana jina kamili.
Nashukuru sana kabisa. Amen.
Nye wenye akili fanyeni hesabu mumpate huyo jamaa. Kumbuka, lakini katika enzi hizo hawa walikuwa wameandikiwa, wao hawakuwa na haja kufanya hesabu kwa sababu wanajua, si walikuwa wanajua nani anawatesa. Wao wakiambia kwamba fanyeni hesabu, sio kwamba wao walikaa chini kufanya hesabu kwamba hawamjui. Walikuwa wanateswa na wanajua utawala tuliopo ni fulani, Na huyu kaua huyu, kaua huyu, kaua huyu, kaua huyu, kaua huyu. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema fanyeni hesabu kwa wao. Walijua nani kwetu ambaye anatupinga, nani anayetuua kwa sababu hataki Ukristo, wanajua. Haleluya. Lakini sasa Yohana kwa kuandika akaandika kwa namna hiyo, badala ya kuandika moja kwa moja huyu ni Domitian jamani, hata akaandika kwa akili ili wasiuawe, wasirukiwe. Jamani, tuko hapo? Namba tu, yani tuombe Bwana atufungue akili. Niliwaambia kwamba katika mambo yote usiombe, omba Bwana kwanza afungue akili. Bwana akishakupa akili basi atakufungua akili ya mambo ya kwake na ya mengine ya duniani. Unaona? Haleluya. Kwa hiyo fanyia kazi hilo. Mwana asipokufungua akili, hata haya mengine anayoongea, acha namba 66. Hata haya mengine anayoongea pia hutaelewa. Kama hivi sasa watu wasielewe. Anasema kwamba mkiula mwili wangu hamtakufa. Ni wangapi wamejaribu kula huo mwili? Anasema mwili wake ni mkate ushukao kutoka juu. Mtu akila mkate huo hatakufa. Ni wangapi ambao wamejaribu? Hakuna. Haleluya. Kwa hiyo akili kwanza zifunguke. Sasa naona ajabu tu kwamba wenzetu wameendelea, wanagundua ile na ile. Sisi hapa akili zetu zinafanyaga kazi gani? Mimi sielewi. Akili zetu sisi zinafanyaga nini? Mungu tu atusaidie. Kwa hiyo kwa kadri ya jinsi ambavyo akili zetu ziko finyo, ndio na uelewa wetu ni finyo hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana kwa kweli. Tunafanya mavitu ambayo naomba tuende pale kama kuna mtu, kama kuna watu ambao wana swali maswali huko.
Yes, tukithamini mchango wa wafuatiliaji online, tunaona wametuma comment nyingi, lakini tumepata swali moja hapa. Yeye alikuwa anauliza kwamba je, kwa wale ambao walikubali 666 watakuwa na nafasi ya kutubu tena na kusamehewa dhambi yao?
Of course hakuna kinachozuia toba. Hakuna ambalo ninalolijua kwamba linazuia toba. Ni watu wamekosa, wametumiwa na ibilisi. Unaona? Sasa kama wametumiwa na ibilisi wanapata nafasi, wakipata nafasi ya kutubu wanatubu, Bwana atawasamehe. Unaona? Labda wasiwe kama Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti baada ya kumsaliti Yesu alikwenda akajipiga mahali akapasuka matumbo akaishia. Lakini kama angelisimama na kutubu kwa alichokifanya, Bwana angesamehe, kwa sababu Bwana ni mahali pamoja tu amesema ukikufuru Roho Mtakatifu hakuna msamaha hapo tu. Lakini kama mfanya makosa mengine sio Roho Mtakatifu, hayo kwa ufahamu nilionao ni kwamba unasamehewa. Kuna watu wanaua mpaka leo. Mtu anafanya mauaji, anatubu, na mtu mmemwambia kwamba akija anasema nimeua kule, mnamtubisha, mnamwambia umeokoka. Wewe umeokoka, si umeua wewe? Lakini nimetubu. Haleluya.
Yes, kuna swali jingine jipya hapa limefika linasema ni matendo yapi ambayo mtu anaweza akaonekana nayo yanaonyesha kwamba huyu anakufuru Roho Mtakatifu?
Ni kule kuzikana, hilo sijaliandaa vizuri, lakini kule kukana nguvu zake. Ukikana nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu huyo hasamei. Kumbuka mpaka dakika hii tunavyoongea, mtendaji wa kazi zote ni Roho Mtakatifu. Kama ni uponyaji ni yeye, kama ni ufundishaji ni yeye, kama ni nini ni yeye. Alafu ukikana nguvu zake, na hapo watu wengi wameshindwa hilo eneo, na bila shaka watu wengi hapo watakuwa wamekufuru kwa sababu hawamjui Roho Mtakatifu vilivyo. Kwa hiyo wanafanya vitu kinyume naye bila kujua. Hiyo ni ngumu sana. Kwa sababu ni yeye ndio kaachiwa operation zote za duniani hapa. Baada ya Yesu kupaa akasema namtuma yule msaidizi. Atafanya hivi kwenu, atafanya hivi kwenu, atafanya hivi kwenu, atafanya hivi kwenu. Kwa hiyo operation zote ni za kwake. Chochote unachokitamka, ukisema nimepata ufunuo ni yeye, uponyaji ni yeye, sijui nini ni yeye. Ukikaa na hizo nguvu, sasa utasaidika na nani tena? Sasa Mungu hapo sema tu kaliweka hilo, sasa sielewi, lakini kaweka, anasema kwamba huwezi kusamehewa ukimkufuru huyo Roho Mtakatifu.
Amen. Yes, kutokana na muda basi nitasoma swali la mwisho hili nafikiri. Anasema, kwa hiyo baba, tutarajie jambo gani kama dhiki imekwisha kupita?
Yani sasa hivi ni kuangalia tu mwenendo wa kanisa kwamba nini kinafanyika saa hizi. Saa hizi Bwana anakuambia ingia ndani yake. Je, umeingia ndani yake? Ukiingia ndani yake nini kitatokea? Ndio maana pale Yohana 15, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Naona hii two way traffic. Wewe ulimpokea Yesu maishani mwako, ndani akawa Mwokozi. Anakuhitaji wewe uingie ndani yake. Sasa hilo umefanya? Ukija ukiliweza hilo kulifanya, ni nini kitakachokupata cha duniani hapa wakati wewe ukiwa ndani yake? Kwa hiyo ujue anachokiongea na matokeo. Na habari hii ya kwamba ingia ndani yake ameiongea katika Mathayo 23:37 kwamba mimi nilitaka niwafunike kama kuku anavyofunika vifaranga, nyinyi mkakataa. Kwa hiyo kuku yoyote akifunika vifaranga, mwewe anavipata wapi vifaranga? Hamna. Kwa hiyo ni kuelewa kinachoendelea saizi. Bwana, hii message ambayo tunaongea saizi hapa imekuja kwa wakati huu, kwa nini? Na kwa hiyo baada ya wewe kusikia sasa unachukua hatua gani? Message hii imetoka ili ikufanyie nini wewe? Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo huwezi kuviongea tena, kwa maana tumeshavuka maeneo fulani husika, kwamba kwa habari hii basi tena habari ya dhiki, habari ya dhiki ilishapita kwenye kanisa lile, mwanzo wa kanisa ikapita. Sasa hivi tunaendelea na hatua zingine za Yesu kulijenga ili kanisa mpaka liwe ndio mwili wake. Likijengwa likiwa ni mwili wake, na maana ndio Kristo mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Ni kujua sasa hapa tuko wapi. Tulianza kule kama kanisa, tuko wapi? Haleluya. Kwa hiyo hapo ikikufika hapo itakupelekea kuanza sasa mwanzo wa kanisa.
Amina.
Walipoanza Pentekoste, wakaanza kina Petro, maajabu na miujiza vikatokea vingi.
Amen.
Kwa nini hawakusonga mbele? Kumbuka ule ulikuwa ndio mwanzo. It was only starting point la kanisa la Mungu kujengwa. Kwa hiyo matendo makuu uliyoshuhudia wakati huo ya kina Petro na mitume wale ilikuwa ni mwanzo wa ujenzi wa kanisa. Je, lingetakiwa liwe limefikia wapi kwa time hizi? Baada, yani kama nzige wasingeingia, Biblia inasema katika Yoeli 2, nzige wakaingia wakala, madumadu wakaingia wakala. Tunutu wakaingia wakala. Parare wakaingia wakala. Wakati limefika sasa 1883 Martin Luther akaingia. Baada ya hilo kanisa limeshayeyuka. Martin Luther, Mungu akamwinua Martin Luther akaingia. Akaanza kwa upya. Kwa hiyo tangu 1883 mpaka 1546 Martin Luther yakaanza kanisa kwa upya. Tangu yameanza makanisa kwa upya mpaka hapa tulipo, nini kimefanyika? Na nini kinaendelea kufanyika? Sasa haleluya.
Amina.
Kanisa kweli lilianza vizuri likayeyuka. Martin Luther akaja kutokea katika hiyo miaka nimekwambia, akaanza kwa upya. Kwa hiyo mambo ya kiroho ya kanisa akaanza kwa upya. Hivi sasa ndio tumeanza. Zamani hizo nilizokoka mimi tulikuwa badala ya kupiga hatua tunarudi nyuma. Tulikuwa tukiingia kwenye maombi hapa, kila mtu anamwaga machozi, kila mtu akitoka hapo macho ni mekundu na uso umevimba, ni machozi yalikuwa yanatembea hapo. Saa hizi watu wamekaa kistaarabu. Wewe utamuomba Yesu gani? Yesu alisema mimi mfuateni kielelezo, nimeachia kielelezo, mfuate nyayo zangu. Yeye alilia katika Waebrania, kalia mbele za Mungu na akatoa machozi, Mungu akamsikia. Leo watu wanaolia wako wapi? Niambieni. Kulia imeenda wapi? Na utasikiwa namna gani? Wewe issue ambazo ulizonazo wewe ni za kueleza tu kama unaongea na jirani yako. Akina Hezekia wakalia mauti, Mungu kabadilisha mawazo. Yesu akalia, akamwaga machozi, Mungu akamuonekanikia. Leo machozi yako wapi kanisani? Where are the machozi? Unaomba kiustaarabu. Wakati wewe unajua kwamba issue yako ni ya namna gani? Wewe unaiomba kwa kiustaarabu. Haya macho anyway, nikuulize, haya machozi yanakotoka unakujua? Hukujui. Yaani na mbele niwaulize watu wanaonisikiliza nenyewe mko hapa na wale ambao wanasikiliza online, machozi yanakotoka unakujua? Haya kwako amefungiwa na nini hayatoki? Na akikaa hivyo mpaka mwisho. Kuna Biblia pale Bwana anasema anasubiri kuwafuta machozi. Anasubiri kuwafuta yaani nikwambie ukweli, kama machozi hujamwaga we hakuna anayekusubiri. Sorry. That is sorry. Husubiri, nani anakusubiri? Yeye anasubiri wanasubiri waliomwaga machozi. Si hebu nani atanitafutia hilo? Iko katika anasubiri kuwafuta machozi, anasubiri kuwafuta machozi. Hebu niende katika Google mara moja. Anasubiri kuwafuta machozi. Sasa kama wewe hujamwaga machozi, labda tangu umeokoka mpaka leo machozi hakuna. Wewe nani anayekusubiri? Hakuna anayekusubiri. Sorry, wewe ni kwa kuachwa tu. Sorry. Zaidi sana wale viongozi wenzangu wanaona wao ni wao wakisha nani wanakaa kibosi bosi. Mwalimu wetu kamwaga machozi. Umepata? Anasubiri kuwafuta machozi. Jamani, umepata? Angalia kwenye Google.
Ufunuo 21 mstari wa 4 anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita.
Unaona?
Mambo ya kwanza ameshapita. Anasubiri kuwafuta machozi pale, amesema hebu nianzie pale.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Atafuta kila chozi katika wewe ndugu yangu, tangu umeokoka mpaka leo una upara. Hakuna chozi lolote ambalo wewe, kumbe hakuna kinachoenda kufutwa. Hakuna. Sasa ile chozi kufuta sio kama ni mchezo, ile lina maana yake. Haleluya.
Amina.
Yes, dada.
Amen.
Ndio. No, 1883 mpaka 1500, ni 1883 mpaka 15, ngoja, 1546. Ngoja nikaangalie vizuri. Na no, ni 1400, sorry, 1483 mpaka 1546. Samahani, yeah. Sawa, asante dada. 1400 wakati alipotokea huyo ndugu. Haleluya. Yeah. Na kuna
Yes, kwa kuendelea kutambua mchango na kuthamini wanaofuatilia katika matangazo yetu ya online nikiwa YouTube, nitasoma comment chache, kwa zipo nyingi sana, kulingana na muda tutasoma chache. Kuna mmoja anasema, asante sana baba, nimejaribu kufanya kwa jina langu na imeleta hivyo. Asante sana kwa kupatia ufafanuzi huo. Mtumishi wa Mungu anasema. Mwingine anasema, kumbe Mungu alisema kifo kwa mwanamume ili baadaye mwanamume asije akasema yule bibi harusi ni wake. Hakika Mungu ana akili sana. Nampenda sana huyu Mungu. Mungu akutunze sana baba, wewe ni hazina ya ufalme wake iliyostirika. Amina. Mwingine anasema, baba, kila siku unatoa siri mpya. Mungu akubariki sana. Inabidi niandae bajeti ya bando kufuatilia haya mafundisho. Amina.
Amen.
Lakini pia kuna mtumishi anasema, ni kweli baba, hawa wameshapita, sasa hivi vimebaki vijukuu ambavyo anasema vimebaki vijukuu ambavyo vinapinga Kristo kivingine vingine. Mungu atutunze. Amina. Nafikiri kwa leo tuishie hapo, lakini kwa comment ambazo hatujazisoma tujali, kwa wakati mwingine tutazisoma. Pia nipende kuwakumbusha tu tuendelee kulike, kucomment, pia kushare link ili mafundisho haya yaendelee kuwafikia watu wengi zaidi, ili tuendelee kukomboa nafsi ambazo zimepotea, kuendelea kubaki salama kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu awabariki sana. Niwatie moyo, tuendelee kushikamana katika imani hii, tupige mwendo vizuri, vita tuvipigane na tuilinde imani yetu. Mungu atukuzwe sana. Amen.
Amen. Amen.